Bwana shekhe, tumekuja, tafadhali. Wewe unashusha majini hapa, si ndio? Wafanyaje? Au mimi nifanye nini mimi niweze kushusha? Wewe mganga, wewe mganga, wewe majini. Manake mtu apandisha anachoka sana. Lakini wewe unaita majini wanakuja, tunazungumza nao. Rabsha ndani, kila kitu kipo.
Sekunde
Sekunde na mimi nataka. Mambo haya sikuanza mimi, yameanza kitambo tu. Mimi sio nimeanza leo, kuna watu wameanza kabla mimi.
kabla wewe
Na bashe wangu vitu hivi wenyewe wanasema tunu kutunikiwa, mimi tunikiwa. Sasa mimi siwezi kukaa chini nikaanza kukuelekeza wewe.
Haiwezekani.
Tutakuwa wengi, na tukiwa wengi tumepoteza ubora. Kwamba mimi nashusha majini, viumbe wanakuja na wewe unaweza tayari.
kapoteza thamani yake.
Na kawaida mtu unapompa vitu akawa na uwezo wa kufanya hivyo, mwisho wa siku anakudharau.
Fanya madharau.
Tena ikisema atakwambia yule mimi ndo nimemfundisha, mimi ndo babake. Sivyo?
Atakushusha wewe sasa.
Ndio inavyoenda hivyo.
Leo ukiwa na mwanafunzi msha driver akishajua na kwamba mimi gari nimemfundisha mimi yule, na mbele ya watu wataongea bila wewe, utaambia ongea, sasa unaambiaje? Mimi silokufundisha. Unaambia leo ongea hivi wewe.
Utaniambia
Hapo naongea yamba. Au sivyo bwana?
kweli, utaniambia nini bwana?
Utamwambia nini sasa?
Kweli wewe utakubali yaishe, kwa sababu mkishindana pamoja nyote mtaonekana nyote, hata si vicha nyote wajinga.
Mbele ya watu unakwambia wewe sema sikufundisha. Tunaonekana utavichaa. Sasa mimi nikamwambia jamani, mimi niacheni nibaki na ujuzi wangu. Lakini kuna marafiki zangu hasa wanahitaji jaribu kuwabembeleza viumbe wangu ili wanipe taratibu za kuweza kuwaelekeza ili na wao wawe wanashusha viumbe. Kwa hivyo bwana, kitu hiko kilichopewa shekhe akifanana na mtu yoyote, cha msingi tu ni kuweza kukitunza na kufanya yale yanayostahili kuyafanya. Ushanifahamu uzuri. Kitu kingine namalizia kwa kusema kwamba kariri hayo maneno kisha tuweze kuyatumia kwenye shughuli yetu hapa.